Shughuli iliyong'oa nanga saa 3 asubuhi. Lengo lake kuu ni kuwakumbuka waliofariki kufuatia shambulizi la kigaidi lililoacha watu 62 kufariki na zaidi ya 170 kujeruhiwa katika kituo cha kibiashara cha Westgate. Hii leo ikiwa siku ya tatu tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza siku tatu za kuomboleza, jamaa na marafiki walikusanyika kutoa rambirambi zao kwa jamii ya shule ya Oshwal iliyopoteza watu watano kwa jumla, wakiwemo wanafunzi watatu katika shambulizi hilo.
This terrible sin took away the lives of our families and innocent children in the ill-fated Westgate Mall building. Neha Manish Mashru of year 11A, she was there with her mother and other friends as she was the finalist for the cookery competition. Pavraj Singh Gatare, he had the chance to run away, but chose to stay with his grandmother, who was immobilized after being shot.
Wanafunzi waliokumbuka wenzao walioaga dunia kwa njia tofauti. Kuna wale walikariri mashairi.
My lovely sister friend, now sleeping in God's land.
Na wengine kutumia njia za kuandika jumbe tofauti tofauti, ishara ya kumbukizi zao kwa walioaga dunia.
We won't cry over what's happened, but we'll celebrate your life instead. So thank you very much for everything you've done, and may your souls let rest in eternal peace.
Wengi walionekana na fikra na majonzi chungu nzima, wasistahimili sifa ambazo jamaa zao walikuwa wakilimbikiziwa.
The Prime Minister of India, Dr. Manmohan Singh, has expressed his shock over the Westgate Mall terror attack in Nairobi. He wrote a letter to President Uhuru Kenyatta on Sunday in which he said that this incident is a reminder of the challenge posed by terrorism, and he called for a sustained response from all of us around the world. He also assured Kenya that India stands ready to assist the country in this hour of grief.
Hafla hiyo iliisha kwa maombi.
Our dear Heavenly Father,
Jamaa na marafiki wa waliofariki wakipeana heshima zao za mwisho kwa wafu. Msichana huyu ambaye pia ni mwanafunzi katika shule hii ya Oshwal alikuwa na bahati ya kung'atuka kutoka kwa magaidi hao pamoja na mamake na dadake.
In the commotion of crawling and getting stampeded over, I guess I was shot in my back. I didn't really feel it. While exiting and everything, I was shot again in my arm, and this one I realized, and we could see the blood everywhere. I lost a few friends, many that I knew, many loved ones, and it was my duty to be here with them, with the families, and pay a tribute to them.
Hali haikuwa tofauti katika kanisa la Nairobi Chapel lililoandaa misa ya wafu ya mpwa wa Rais Uhuru Kenyatta, Mbugua Mwangi. Mwangi alifariki pamoja na mpenziwe katika shambulizi la kigaidi la Westgate. Wengi walishutumu vikali shambulizi hilo ambalo lilipoteza maisha ya wengi.
We're here all together to celebrate the life as well as bid farewell of two wonderful young people. Wonderful young people who were just about to begin their life together.
Mbugua had been killed while defending his fiancée Waititu. Mr. and Mrs. Waithaka, please accept my sincere condolences at the loss of your beautiful daughter Waititu. Accept also my heartfelt thanks for the joy and happiness that Waititu had brought into Mbugua's life. His mother and I, and indeed the entire family, will always be grateful for that. Though the formal ceremonies of marriage were not yet complete, Waititu was already more than a daughter-in-law to us. We applaud your consent that our two children, having decided to be one in life, should be laid to rest side by side.
Rais Uhuru Kenyatta alieleza jinsi mkasa huo ulivyomwathiri yeye binafsi kufuatia uhusiano wa karibu aliokuwa nao na wawili hao. Baada ya misa ya wafu, maiti za wawili hao zilisafirishwa hadi kijiji cha Ichaweri huko Gatundu ambako mazishi yalifanyika. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.